Mamlaka ya Mapato Zanzibar ipo katika zoezi la utoaji wa mafunzo kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Mafunzo hayo yamekuwa yakitolewa kwa ngazi ya mkoa wa Mjini kikodi, ambapo baadhi ya walipa kodi walihudhuria katika mkutano huu, na meneja wa mkoa wa kikodi husika alipata nafasi ya kueleza lengo la mafunzo hayo pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoguswa na mabadiliko ya sheria hizo za kodi.
Na kila mwaka tunakuwa tunafanya marekebisho ya sheria za kodi. Kwa mwaka huu tumefanya marekebisho ya sheria za kodi katika sehemu tatu kuu. Kuna mabadiliko katika ushuru wa bidhaa ambao ni excise duty kwa masuala ya importations, lakini tumefanya marekebisho katika kodi ya ongezeko la thamani, tunaita VAT, na kwenye kodi la ongezeko la thamani kitu kikubwa ambacho kimebadilika ni kwenye financial services, kwa sababu ilikuwa ni asilimia 15, sasa hivi ni asilimia 18 kwa financial service na electronics. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ambayo yamefanyika kwa mwaka huu wa fedha.
Kwa kweli mafunzo yametuelekeza vizuri. Kubwa ndichokuwa nataka niwaambie ZRA juu ya sheria walizozitoa, walitakiwa kwamba fasi tupate maelekezo alafu ndio sheria itekelezeke, sio kwamba tuna sheria inatekelezeka baadaye ndio tunapewa maoni. Kwa kweli inakuwa ni ngumu katika kwenda kuifikisha kwa mabosi au kwenda kuipresent.
Kwanza nashukuru kwa kuja kutuelimisha haya mafunzo ambayo tumeyapata hapa. Kwa hivyo na sisi tunaenda kuelimisha wenzetu wengine waliokuwa hawajapata elimu.
Nikiripoti kutoka Mazizini, Abdul Shakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.